Yule ambaye nilikuahidi ya kwamba tungeweza kumtangaza wiki hii, niseme tu kwamba mipango yake yote imeshakamilika, ni mali yetu. Kilichosalia tu ni yeye kuja kuungana nasi hapa Misri na tumtambulishe. Hivi sasa anafuatilia taratibu za masuala ya kiusafiri kutoka kwao, na akishakamilisha basi atatua hapa Misri na mengine yaendelee. Tulitarajia ndani ya wiki hii awe amekamilisha mipango yake ya kiusafiri na aweze kutua hapa tuendelee mipango mingine, lakini imekuwa tofauti. Nadhani hadi kufika mwanzoni mwa wiki ijayo tutakuwa kwenye nafasi nzuri zaidi ya kusema ni lini anawasili kwa ajili ya kumtambulisha. Kilichosalia hivi sasa ni kumtambulisha tu, lakini mipango yote imeshakamilika dhidi yake.
Na ni mchezaji wa eneo gani ambayo tunamzungumzia hapa?
Hapa nazungumzia mchezaji wa eneo la kiungo.
Okay, na kumekuwa na tetesi kwamba Mugalu, KAGERE pamoja na Lwanga mnaachana nao rasmi na watatafutia replacement wachezaji wengine ambao wata replace. Ni kweli hizi habari unathibitisha ni kweli? Na lini mnawaachia watu, kwa sababu dirisha ndio muda unakimbia hivi?
Ya, kwa sasa Anwar Binde hatuwezi kusema moja kwa moja kwa sababu bado ni wachezaji wenye mikataba na sisi. Tadeo ana mkataba nasi, Lwanga nani KAGERE ana mkataba nasi, sanjari na Chris Mugalu. Kwa hiyo taratibu zao za namna ya kuachana nao zinapaswa kwanza kufanyika kwa level ya ndani, na mkishakamilisha basi mnaweza mkatoa nje taarifa. Lakini kwa sasa niseme tu kwamba wapo kwenye mazungumzo na utawala kuona ni kwa namna gani tunaweza tukamalizana kwa amani, tukamalizana vizuri na kila mmoja akashika njia yake akiwa na furaha na mwenzie. Tunamheshimu sana Meddie KAGERE kwa misimu 4 ametufanyia kazi kubwa sana. Kwa hiyo kuachana naye nahitaji busara kubwa, maarifa makubwa, lakini kama haitoshi, wewe unafahamu kitu ambacho kinamlinda mchezaji ni mkataba, na hawa wote watatu bado na mikataba na sisi. Kwa hiyo kwa sasa hatuwezi kusema lolote dhidi yao mpaka tutakapomaliza mipango ya ndani, lakini ukweli ni kwamba mpaka sasa hawako na timu kule Misri, wako Dar es Salaam.
Natambua kama mmeshakamilisha masuala yote ya kimkataba na yeye, lakini kwa taarifa za ndani kabisa nilizokuwa nazo, kinachosumbuaga mara nyingi ni wale jamaa kutokea kwao kupata visa kuja Masri. Kwa watajiunga na timu Masri au Bongo kaka?
Ya, mpango ni Misri kwa sababu ndiko ambako iliko pre-season. Hao watu kutoka nchi hiyo kwenda sehemu nyingine yoyote kwenye masuala ya visa kuna changamoto kidogo, lakini tunaamini tunaweza kuifanikisha mapema na akaja kujiunga na timu. Lengo ni kwamba aje Misri kwenye pre-season, awaone wenzie, mwalimu amuone na afanye training na wenzie kwa muda huu ambao umesalia.
Kwa na huku akija mtampa kitambaa kaka au?
Mwalimu ataamua.
Haya bwana, tuje wengi wachache.
Njooni wote.